So guys, welcome, welcome. Niko hapa na mabazu wenyewe. Matajiri, the newest rich gang in town. Tuliona pale KRG aliwapea manoti pale. KRG ni boy wangu sana from Narok and najua ni mtu wa kutupa tupa hapa na pale. So tuko na Mbuzi Gang, the real goats manze, the real goats. Na hapa hivi ukiona hii kamera manze iko na wanyama tupu, Mbuzi Gang na tumbili. So Mbuzi Gang, naona Eriko amechokoza industry kidogo na hajaichokoza na ubaya pia. Tunaona it's positive, iko na positivity yake na negative side yake. So tukianza hapo bro, what's your take on whatever Eric said?
First of all, kila mtu ako entitled to their own opinion.
Yeah.
Nacheki. And Eriko ni msee ameweka kwa industry, although ako kwa comedy, but he's part of the industry.
Yeah. Kwa comedy. Yeah.
So maybe yeye anafeel ni kama wasanii wa Kenya we don't get much enough appreciation on.
Yeah.
On the other hand pia the other international acts wakikuja Kenya ni biashara pia, ni base juu as much as wanalipwa all that, bado kuna Wakenya wanapata pesa out of that.
Yes. Ni biz. Yes. Yeah.
So but hizi kelele mingi, may I think inafaa tu forum fulani iundwe ya mayouth
Yes. Was speak out.
wa speak out, unacheki.
Or speak the point out.
Yeah, isikuwe tu ni mtu mmoja anabonga juu. Yeah, ashabonga. Unacheki after amebonga sasa ndo unacheki sasa ashaanza kutoka with their own opinion.
Yeah. Yeah.
Si nafaa hiyo forum isetiwe at least sasa ndo tuamue tuseme kama ni the Kenyan industry, music industry inafaa. Hizi ndo pillar fulani zinafaa zikuwe. Wa set up pillars fulani zitakuwa zina dictate venye industry itakuwa ina run.
All right.
Mimi hata siwezi blame.
So hiyo ni point yake. And maybe you're asking why we had to look for Mbuzi Gang is because Mbuzi Gang ndio like the last group from Kenya that has performed outside the country. You are the last guys when you perform in their nchi, by the way.
Genge tu no.
Not even Gengetone, like you generally music industry.
See, trust me, wasanii
Masauti yako Dubai.
Yeah? Nani or Masauti, like I'm talking about a group.
wanatokaga nje. Oh.
Yes, a group.
Oh yeah.
Yeah. So they are the last group of wamepiga show. Their last tour ilikuwa pale nini UG and they did amazing well na wakatoka mpaka na collabo.
Yeah.
Kuna Bambi with Fik Fameica.
Unreleased music with Jose Chameleone.
Yes. Yeah, Jose Chameleone.
As in tulifanya ngoma na artist wengi huko.
Osana.
Yeah.
Oh yeah, kabisa kabisa kabisa. My brother there.
Opinion ya Eric ni Eric. Atasema wasanii wanapewa 30K, kama upewi 30K mbona huja? So mi kitu nitasema tu, but anasema ukweli.
Yeah.
Si kama Mbuzi Gang hatuwezi katengenezea mnaija na less than nusu mita. Juu ukijua worth yako hakuna mtu atakutumia. Lakini kama hujui worth yako utaambiwa kuja hapa hivi utapewa 20K na utaperform, unaona.
Yeah.
Eric acha abonge abonge, but saa si tuko sawa tu.
Okay. Baba yao hapo.
Mi na agree to disagree.
Yeah.
As in, anasema ukweli na pia anasema ako zake. Unaweza pata hiyo tuseme vile amesema wasanii wa nje wakikuja hapa ni busy.
Yeah.
Hadi mi nataka siku moja niende Nigeria wase, as in wase wa Nigeria wanikatengenezee.
Yes.
Na pia unaweza pata tuseme msanii wa Nigeria akikuja Kenya, watu kaa Sauti Sol. Unaweza pata huyo msanii Sauti Sol ako juu yao na unanipata.
Yes.
Alafu unapata huo msanii tuseme ukiangalia hiyo show yeye ndo amekuwa ati mbigi nini kila kitu kaa hiyo.
Yes. Yeah.
Sasa hapo ndo naweza disagree kiasi.
All right. So umepata view ya Mbuzi Gang about the whole stuff and pia mi mwenyewe personally nina agree na Eric. Okay, my point was Eric had a message, but the way he put the message was unajua aliweka na uchokozi.
Yeah. But ni ukweli, Wakenya wapendi ukweli.
Alikuwa slippers ni hawapendi ukweli. Actually kwanza na Eric alienda because I think it's every artist's dream kupiga show nje.
Hiyo ni ukweli. Bana.
Yeah, ni kama nyinyi imagine sasa hivi tena pigwa ati wasanii wasitoke nje, alafu nyinyi mlitoka Kenya mkaenda kupiga UG show, mpate the same same discussion inaendelea pale Uganda, mtafeel aje?
Yeah.
Mtafeel ile kitu.
Nyinyi ndio mko next.
Yeah, so that's it, Mbuzi Gang. Thank you so much.
Eric, Utakuja usikie watu wako wamesema nini.
Utakuwa unaniletea message. Utakuwa unatuletea.
Shukrani sana my brother.